Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Au sio bwana? Lakini kuna vitu vinatuconfuse, hatuelewi. Tunaona tofauti, sio kile ambacho tulikuwa tunakitegemea. Tumeona Tosi uko na kitu kingine na Masha uko na Moze. Hatuelewi nini kinaendelea, mnatuchanganya mnajua.
Kama mnavyoona. Kama mnavyoona.
Kwamba wewe uko hapa na Masha yuko huko.
Yaani kama mnavyoona.
Ile ndoa ambayo tulikuwa tunaiona, nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Masha kwako.
Okay. Yeah. Yeah.
Kuna maneno Masha.
Masha, kigugumizi eh.
Yaani sijui imekuwaje.
Imekuwaje?
Ah, sema.
Bwana, kidhati kabisa mimi Masha ni dada yangu na mimi na Masha kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri tumeshaota siku moja ya kuzaliwa. Amua tukae tuangalie kitu gani tunaweza hapa tukakifanya ili kidogo tuamshamshe popo za hapa na pale.
Okay.
Lakini Masha na mahusiano yake na Tosi pia na mahusiano yangu, na kiukweli ilikuwa muda mwingi mgumu vibaya mno katika kuweka sawa haya mambo. Sababu kila step za mama yako pia alikubali sema da, ilikuwa ni shida sana nyumbani. Yaani mbinde ilikuwa ni kubwa sana.
Okay.
Yaani ilikuwa ni mbinde kubwa vibaya mno.
Sawa. Bwana Moze, tunafahamu, nadhani itakuwa kama ni rasmi pia anakuweka wazi kwa sababu mimi binafsi ndio kwa mara ya kwanza naona kwenye red carpet Masha pamoja na Moze mlikuwa mkificha ficha. By the way, wakati yale yanaendelea ya Tosi na Masha, kwako ulikuwa unachukuliaje? Ulitoa ruhusa kabisa?
Okay. Vitu vyote tunavyoviona vilikuwa tayari viko kwenye mpango mzuri. Havikufanyika surprise, vilikuwa vimepangwa, watu wamekaa chini wamepanga. Hao watu wamezaliwa mwezi mmoja kama sikosei. Kwa ile ndoa iliyofungwa ni ndoa ya kuja kukata keki na sio ndoa ya mahusiano. Yes sir.
Sawa sawa. Kwako Nzoa, kwa upande wako ulikuwa unachukuliaje baada ya kuona mapicha ya Tosi na Masha mara airport? Kuna namna kidogo kulikuwa kuna kawivu kama ambavyo Tosi amesema.
Ongea. Huyu alikuwa analia.
Alikuwa
Alikuwa analia huyu.
kuna wakati yote inaendelea.
Zuchu anambembeleza.
Okay, sawa. Leo siku kubwa sana Tosi, siku ya kuzaliwa kwako. Inapofika siku kama leo, kitu gani unakumbuka, kitu gani ambacho unakizingatia katika siku kama hii kubwa?
Cha kwanza kabisa naomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kunipa nguvu, kunipa power, nifike miaka mingi zaidi. Na jambo la pili pia nakumbuka mbali, nakumbuka zamani sana kwa sababu sisi tumetoka kidogo kwenye hali ya chini huko kidogo, kwa ukikaa ukifikiria bwana mpaka leo niko hapa sio jambo dogo. Lakini yote na yote Mwenyezi Mungu aendelee kutushikilia na kutupa nguvu basi ili kukamilisha.
Upande wako na kwa upande wako Masha, siku kama leo unaikumbuka vipi, unaiheshimu vipi?
Siku kama leo nakumbuka vitu vingi sana. Naona ni siku nzuri katika birthday yangu kusherehekea na Santos, kusherehekea na Moze na Zoa na wasanii wote ambao tumewalika hapa. Ni siku nzuri, namshukuru Mungu.
Haya, wengine wenye maswali?
Okay, Tos, kwanza hongera sana kwa hichi ambacho umekifanya na Mwenyezi Mungu azidishie maisha marefu zaidi ili tuzidi kuona mambo mengi. Mimi natamani kujua, umetuambia hapa kwamba Masha ni dada yako na mmefanya yote kwa sababu keep attention. Unaonaje, huoni kama kinamna nyingine ili kifikia jamii wataona kama umeanza michezo ambayo hawakukuzoea kabisa hivi?
Amina, mimi ili kama vile timu ya mpira, kwa hiyo kila timu ina system zake na ina njia zake. Kimfuata Guardiola anakupiga pasi nyingi mpaka goli. Kwa hiyo kimfuata Manchester counter attack. Kwa hiyo hizi ni njia kama za timu tu ya mpira.
Okay. Umemwalika mdogo wake Alikiba Idi. Wewe na Abdukiba mmekuwepo na stories za kwamba ni watu ambao mnakuwa pamoja mara kwa mara. Mnawezaje kuwa pamoja wakati kaka zenu ni kama wanaonekana wakiwa kwenye tofauti nzito na kubwa?
Kwanza mimi na Abdukiba ni watu ambao tumetoka mbali sana. Alafu jambo la pili sisi wote tunatoka Kariakoo. Kwa hiyo Kariakoo siamini kama kuna chuki na kuna kitu gani. Alafu cha tatu sisi tushakuwa watu wazima. Kwa hiyo mambo sio ya vurugu, mambo sio ya vurugu mechi za hapa na pale. Tushaziachaga hivyo, yani tushasahau mambo hayo.
Kuna namna labda Idi na Abdukiba wanaweza wakafanya hichi cha Diamond na Alikiba kikaisha kabisa, amani ikaendelea wao kama wadogo zao.
Kwa napofahamu mimi Diamond hana beef na mtu yote kwanza. Yuko humble na kila mtu, anaongea na kila mtu. Mambo mengine sio ugomvi na kila kitu hayo Mungu mwenyewe ndiye mwenye kujua. Mimi siwezi kuwa shahidi tena nikasema sio ataongea siku gani, hao ni Mungu mwenyewe. Akisema ataongea siku gani basi tutazungumza tu bila shaka na wote.
Tumemaliza maswali.
Santos, story iliyopo kubwa ni kwamba Diamond na Zuchu wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini wewe na Nzoa pia ni wapenzi. Nzoa ni mwanafamilia wa WCB kama dancer, lakini Zuchu pia ni msanii wa WCB. Story ni nyingi sana kwa watu kwamba inawezekana nyie Wanaume wa WCB mnapenda kuwachezea wafanyakazi wenu na hamtaki washare mahusiano na watu wa nje. Hii imekaaje? Kwa sababu watu wanakuwa na story nyingi sana kuhusu
Kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, mimi na ubibie tumeanza mahusiano 2018. Muda huo mimi nakumbuka 2018 hiyo Zuchu alikuwa bado sio msanii wa Wasafi. Yaani yupo ndani ya Wasafi lakini bado hajatolewa bado. Kwa mimi na bibie sasa hivi ni babu na bibi. Yaani sisi ni wakongwe yani. Yaani huyu ni bibi, mimi ni babu. Kabisa.
story ambayo ilishtua watu wengi sana na ikawa kubwa sana ni story ya Diamond kumtambulisha Mzee Nyange kama baba yake. Na kukawa na story nyingi ambazo zilizungumzwa. Nataka kufahamu Santos na Diamond kufahamiana kama familia moja ilikuwa katika makuzi ya udogo au mlifahamiana mkiwa tayari ni wakubwa?
Mmoja ajibu swali ndugu yangu. Bwana, hapa tupo kwa Tosi na Masha, sio mambo ya Diamond please.
Tuambie kidogo leo.
Haya mambo tena yashapita, mambo ni ya muda mrefu. Sawa.
Lakini kuna vitu bado vinahitajika kuweka sawa.
Okay, sawa. Sisi na Diamond tumejuana kitambo sana, hata Mmoja mwenyewe shahidi. Yaani kitambo hata mambo ya muziki kutoka ni bado. Na Diamond kakaa sana Kariakoo na tumekaa sana Kariakoo wote kwa pamoja. Kwa hiyo watu ambao tumejuana muda mrefu, wala sio katika mambo ya kiustaa wala sio mambo ya nini. Toka zamani huko tuko wote na yaani toka Nasibu, toka Nasbi, toka na Stuze, toka Lola Squad, toka huko.
Kabla hajawa Diamond tayari mlikuwa mshatambua.
Yaani ni kitambo sana.
Halo.
Sawa bana, leo ni usiku wa Masha, ni usiku wa Santos.
Maswali ya mwisho basi kwa Masha na Moze.
Ozo, nitumie message, niko kwenye interview.
Tuwe na maswali hata mawili ya mwisho kwa Masha na Moze ili waingie.
Kawaida tu.
No.
Kawaida mtu anaweza akawa amejiuliza zile picha zenu zimeleta bashasha kidogo, picha Santos na Masha kidogo, mara wamekaribiana close up fulani hivi ya kimahaba kabisa. Kwako Moze, ile kiwanaume, yani ukiacha yote, kuna muda ilikugusa.
Picha kwangu sio issue. Picha kwangu sio issue. Alafu mimi ni mtu nimetembea duniani kote, kuna watu wanatembea na wale maponsta wake zao kabisa. Kwa picha kwangu sio issue, ni kitu chepesi kabisa kwangu. Alafu picha zilizopigwa zimepigwa nyumbani kwangu yani. Kwa niko pale nashushia na Serengeti Lemon wakati IDDY SANTOS anapiga picha na bidada pale. Kwa havikuwa issue.
Rosa ile picha 100%.
Kuna issue.
Hivi karibuni ilikuwa ni birthday ya mtoto wako Kuki, na tuliona mama mtoto wako anti alimzawadia gari. Huko kuna maneno mengi sana yanaendelea baada ya kuonekana anti anamzawadia gari, lakini wewe ukimchukua ni unamchezesha kwa masava na vitu vingine kama hivyo. Watu wakazungumza maneno mengi sana. Nadhani ulikutana nayo ile. Kwako ulichukuliaje kama baba?
Duniani baba ni mmoja, unajua eh? Hakuna baba mwingine. Unachotakiwa kuhakikisha kwa mtoto wako ni kumpa furaha. Gari linaharibika bro, upendo upotee, haufi. Baba ni mmoja. Gari linaharibika, alafu tulifuatilia lile gari kwa undani. Sidhani kama mtoto anapanda lile gari. Sina uhakika.
Fuatilie.
Sina huo muda tena.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.